Yakobo alikuwa mdanganyifu, alikuwa mwongo, alikuwa supplanter wa baraka za watu wengine. Lakini kuna siku moja akasema enough is enough. Jamani, nimefikia mwisho, nataka baraka zangu. Akakutana na malaika. Biblia inasema kwamba he wrestled usiku kucha, nibariki. Yule anazunguka. Wengine wanasema kwamba yule alikuwa ni Yesu kabisa mwenyewe, nibariki, nibariki. Mpaka alipofika asubuhi, jua linachomoza, Biblia inasema kwamba akashinda na yule malaika akambariki na akambadilisha jina lake, anasema hutaitwa tena Yakobo bali utaitwa Israel. Bwana asifiwe. Na leo inawezekana kama utamwomba Mungu, utamlingana Mungu, utapigana mieleka na Mungu kuomba kwa habari ya shida yako. Jamani, hakuna matatizo ambayo ni permanent. Yaani wewe ni mtu wa shida hiyo, hakuna. Jamani, yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Kwa maneno mengine, usikate tamaa. Sijui umeomba kiasi gani, lakini usikate tamaa.